BAKWATA Singida Complex.
Tumejipanga.
Tutajenga mradi mkubwa sana wa kimaendeleo ambao tunatarajia gharama zake utagharimu zaidi ya bilioni 20.
Sisi na familia yangu, ikiwa mimi kama ni mwenyekiti wa familia hii, tumewapa BAKWATA ya mkoa mpaka makao makuu. Naomba waendelee viongozi hawa tuliowapa barua kutupokea. Tumeshukuru sana, Mwenyezi Mungu awapokea, atujalie ili jengo hili liendelee haraka, na sisi leo tufaidika tuone ni kweli tumetoa. Mwenyezi Mungu atujalie. Amin.
Tutajenga BAKWATA Singida Complex.
Tunashirikiana vizuri na viongozi wote katika mkoa wetu wa Singida.
Vitu ambavyo tutavijenga hapa vitaifanya kwamba ndio nembo inayoutambulisha mkoa wa Singida kwa vitu tutakavyoviweka katika eneo hili.
Haya tunayoyafanya ni maelekezo uliotutuma wewe Mheshimiwa Mufti wetu.
Mstari unapigwa wa kuanza mbio.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina mimi naitwa Omari Mughenyi, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Singida. Sisi tumechaguliwa toka tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2025. Baada ya kuchaguliwa kama viongozi wa halmashauri BAKWATA mkoa, tukawa na vipaumbele. Vipaumbele vyetu vilikuwa ni kuanza kuangalia maeneo kupata ardhi. Baada ya hapo tulifanikiwa kupata ardhi ambao leo tuko hapa kwenye maeneo ya Kititimo, kata ya Mungu Maji. Eneo hili liko limepakana na soko kuu la vitunguu la kimataifa, na kutoka barabarani, kutoka hapa mpaka kwenye eneo hili barabarani ni mita 200. Hapa tutajenga ofisi za BAKWATA mkoa wa Singida, makao makuu ya BAKWATA mkoa wa Singida, na tutajenga msikiti wa mkoa wa BAKWATA wa Singida kwenye eneo hili. Tutajenga na majengo yafuatayo: majengo ya chuo kikuu cha Darul Maarifa, chuo kikubwa cha Darul Maarifa kwa ajili ya kumuunga Mheshimiwa Mufti wetu mkono kwa ajili ya kujenga chuo hicho cha Darul Maarifa kwenye eneo hili. Tutajenga na chuo cha VETA kwa ajili ya watoto wetu wa Kiislamu watakaokuwa wanasoma hapa kupata mafunzo mbalimbali. Na eneo hili tutajenga makao makuu ya BAKWATA, tutakuwa ni ofisi shirikishi. Kutakuwa na ofisi ya mkoa, kutakuwa na ofisi za wilaya, kutakuwa na ofisi za kata, kutakuwa na ofisi ya msikiti. Kwa hiyo ngazi zote zitakuwa zinapatikana kwenye eneo hili. Kwa hiyo kama halmashauri tulikuwa na vipaumbele hivyo, na alhamdulillah ndugu zetu wametupa eneo hili ambalo wametoa kwa ajili ya wakfu. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie na awabariki. Na eneo hili ni eneo ambalo lilikuwa la uanzilishi katika dini katika mkoa wetu wa Singida. Kulikuwa na mama yetu, bibi yetu ambaye alikuwa anaitwa Mayasa binti Funguo. Ndio alikuwa ufunguo katika mkoa wetu wa Singida, na ndio alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuendeleza Uislamu katika mkoa wa Singida. Leo tumebahatika bahati kubwa sana ndani ya mkoa wa Singida kupata tena eneo hili ambalo lilianzilishwa na mwanzilishi wa dini katika mkoa wetu wa Singida. Leo tunajenga alhamdulillah, tutajenga ofisi za makao makuu ya BAKWATA katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo ndugu zangu tuliopo kwenye eneo hili, tupo kwenye eneo ambalo tutajenga ofisi zetu hapa, na ndio kipaumbele cha Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania. Anasema tutafute ardhi na tujenge majengo. Kwa hiyo tuko katika harakati kubwa sana toka tumechaguliwa, hatujakaa ofisini, na viongozi wenzangu, katibu wa mkoa na viongozi wa halmashauri BAKWATA mkoa, kamati ya mipango na fedha hailali usiku na mchana, wanahangaika kuibua vyanzo vikubwa vya mapato. Na hii ndio kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti: jitambue, badilika, acha mazoea. Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania na Shekhe Mkuu Abubakar bin Zubair bin Ali anatuambia tusilale, tutafute mapato, tuwaambie Waislamu walipende baraza, na baraza liko kuanzia ngazi ya chini mpaka kata, kuanzia ngazi ya msikiti, Kata, wilaya na mkoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania anasema tutoke tuwaelimishe watu Waislamu kuhusu baraza. Kwa hiyo tunatembea na kuendelea kupata wahisani mbalimbali ili waweze kutusaidia na kutuunga mkono katika harakati tulizokuwa nazo. Ndugu zetu hawa katika eneo hili ambalo tuko hapa wametoa kwa ajili ya wakfu, kwa ajili ya kujenga msikiti. Kipaumbele wamesema msikiti, na sisi baada ya kutuambia kwamba wanajenga msikiti, tumeamua sasa kama halmashauri tutajenga msikiti wetu wa mkoa wa Singida kwenye eneo hili. Kwa hiyo tumepokea eneo hili kwa ndugu zetu ambao kwa kweli tumewashukuru sana, na tunaendelea kuwaombea Mungu, Mwenyezi Mungu na wale wazee wetu ambao walikuwa waanzilishi wa maeneo haya, Mwenyezi Mungu huko waliko basi awajalie makaburi yao yawe ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Manake leo tuko mahali hapa ni wao wazee wetu walikuwa waanzilishi wamepata maeneo haya, na leo kizazi walichokiacha kimeamua kutoa wakfu kwa ajili ya eneo hili ambalo tuko hapa leo.
Naitwa Abdallah Masudi Haji, katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Singida. Nipo hapa na viongozi wangu wa halmashauri katika eneo hili ambalo ndio tutajenga ofisi za BAKWATA mkoa wa Singida katika mahali hapa. Nipo hapa kulia kwangu niko na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Singida, Ustadhi Omar Hamisi Mgheni, na kushotoni kwangu ni Mheshimiwa Omar Abubakar Kundia. Huyu ni mjumbe halmashauri ya mkoa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha. Lakini hapa pia tunaye mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Singida na ni mjumbe wa kamati ya mipango na fedha. Lakini tunaye na mzee wetu hapa ambaye ni kiongozi wetu katika baraza katika mkoa wetu wa Singida. Lakini hapa tunaye mwenyeji wa eneo hili na ni miongoni mwa familia ambayo imehusika katika kufanikisha kupatikana kwa eneo hili. Kiwanja hiki kiko ndani ya manispaa ya Singida mjini, kilomita 3 kutoka katikati ya mji na ni mita 200 kutoka barabara kuu ya kutoka Singida kwenda Arusha. Ukitoka Singida mjini unaelekea barabara ya kwenda Arusha kilomita 3, mahali ambapo linajengwa soko la kimataifa la vitunguu upande wa kulia kwako, kilomita 200 kutoka barabarani utakuta eneo ambalo ndio mahali tulipo sasa, ambapo patakuwa makao makuu ya BAKWATA ya mkoa wa Singida mahali hapa. Kiwanja hichi kina ukubwa wa takribani eka 5 ambacho kitatuwezesha kufanya maendeleo makubwa, kuweka msikiti mkubwa wa kisasa kabisa ambao takriban unaweza kubeba watu wasiopungua 4,000 mpaka 5,000. Lakini tutajenga hapa kituo cha afya cha kisasa kabisa. Tutakuwa na madarisi hapa kubwa sana ya kisasa ya Darul Maarif. Tutajenga mradi mkubwa sana wa kimaendeleo ambao tunatarajia gharama zake utagharimu zaidi ya bilioni 20. Tutajenga BAKWATA Singida Complex ambayo itakuwa ni kama aina fulani ya eneo maalumu litakalokuwa limekusanya vitu vingi vitakavyokuwa vyote ni kwa ajili ya huduma za kijamii katika eneo letu hili la mji wetu huu wa Singida. Vitu vyote hivyo tunatarajia mradi huu utagharimu zaidi ya bilioni 20 kwa vile ambavyo tumepanga kuvifanya mahali hapa, kwa sababu kiwanja ni kikubwa sana kama mtavyoona mipaka yake mpaka kule mwisho kule, huku tunakwenda mpaka kule, huku tunakwenda mpaka kule, huku tunakwenda mpaka kule. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho kina uwezo wa kuweka vitu vingi ambavyo tutaweza kuvifanya hapa kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu na Waislamu wa mkoa wa Singida na kwa Tanzania kwa ujumla. Vitu ambavyo tutavijenga hapa vitaifanya kwamba ndio nembo inayoutambulisha mkoa wa Singida kwa vitu tutakavyoviweka katika eneo hili.
Niko hapa mbele leo na viongozi wangu kuja kutazama eneo hili maalum ambayo tunataka kulifanya kuwa icon ya mkoa wa Singida. Kwa alhamdulillah, nashukuru Mungu, chini ya mwenyekiti na katibu wetu wa mkoa, mradi huu tumeupanga tuende kimkakati, sababu kimkakati tunachosema hatutatumia njia zile za panya. Hizi tunaenda kwa kunyooka, kwa kushirikiana kwa watu wote, kutumia wataalamu wa kisasa na miundombinu yote ya kisasa. Basi tunachoomba Mwenyezi Mungu atujalie katika hili tulipanga sisi liwe na kheri ndani yake na liwe fursa kubwa kwa BAKWATA mkoa wa Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Alikundia, niko na mwenyekiti wa halmashauri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina Omar Alikundia, mwenyekiti wa mipango na fedha mkoa wa Singida. Walivyotangulia wenzangu, tumejipanga Waislamu wa mkoa wa Singida kuanzia misikiti, kata, wilaya na mkoa kwa ajili ya kutengeneza mkoa wetu wa Singida. Tumejipanga na viongozi mbalimbali wa serikali na tumejipanga na watu wa ardhi kwa ajili ya kututengenezea michoro ili sasa tuende kutekeleza agizo la Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tuko mahali hapa na mnavyoliona eneo lilivyo ni eneo lenye hekari 5. Sisi kama halmashauri ya mkoa tunaamini tutajipanga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Singida, na jinsi walivyoeleza wenzangu, tutakuwa na majengo makubwa ambayo yatagharimu bilioni 20. Tunaamini kwa umoja wetu huu na nia za dhati, tunaamini mradi huu ni endelevu na tunatarajia Mungu atuweke salama na amani ili tuweze kuutekeleza mradi huu.
Mahali hapa ndipo mahali ambapo mstari unapigwa wa kuanza mbio za kubadilisha utajo wa mji wa Singida. Yale yote yaliyokuwa yanazungumzwa huko nyuma tumeshapiga mstari, yameisha. Tunaanza upya kuweka nembo ya utajo wa Singida. Sasa itatajwa katika utajo mwingine kutokana na vitu vitakavyofanyika katika eneo hili.
Napenda kusema kwamba tumejipanga vizuri na viongozi wenzangu wa halmashauri na viongozi wenzangu, viongozi Waislamu wa mkoa wa Singida. Kwa hatulali, hatuli, hatunywi, tunatembea usiku kucha toka tumechaguliwa. Tuko barabarani tunafanya kazi kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti wetu mkono, kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti kufanya kazi kwa bidii katika mkoa wetu wa Singida. Na kuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu Alhaji Jabir Buruma, sasa umepata majemedari ambao wanakusaidia kufanya kazi. Tunakuomba sasa utulie, utuangalie tutakavyokuwa tunafanya kazi za kukusaidia katika mkoa wa Singida. Tunashirikiana vizuri na viongozi wote katika mkoa wetu wa Singida. Mkoa wa Singida sasa unakimbia, unaenda kufanya maendeleo ya ajabu, una fursa za kutosha. Na wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu, kiongozi wetu, unatuelekeza tuangalie miundombinu na kubuni miradi. Sasa tumeshabuni miradi na tuko kwenye eneo la mradi huu. Tunakuomba sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu, ambao kwa kweli umekuwa ni nguzo kubwa ya Uislamu katika Tanzania nzima, na sisi tunakuunga mkono. Hii spidi ambayo tumeondoka nayo, tutakuja huko makao makuu kama kuhitaji msaada mkubwa kwa ajili ya kutusaidia katika kutafuta wahisani mbalimbali ili tuweze kupeleka mbele mkoa wetu wa Singida. Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania na kiongozi mkuu wa Tanzania hii, Mheshimiwa Mufti, wewe ndio mlezi wetu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio mlezi wetu. Tunakuomba sana uendelee kutuunga mkono. Mheshimiwa Mufti, tunakuomba, haya ni tunayafanya katika mkoa wa Singida, haya ni maelekezo yako, umetutuma tufanye kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuwapatia Waislamu maendeleo katika mkoa wetu wa Singida. Haya tunayoyafanya ni maelekezo uliotutuma wewe Mheshimiwa Mufti wetu, ni baba yetu, ni mlezi wetu, ni fahari yetu, Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali bin Bwana, sisi tuko chini yako, tunakuomba sana. Sisi tunahitaji maombi yako, uendelee kutuombea dua, uendelee kutuombea Mungu ili tuweze kusimama kuendelea kutekeleza yale maagizo yote unayotuelekeza, na sisi tunakuwa watiifu na kuyafanyia kazi. Tutakuita uje ufungue jengo hili wewe, ili uweze kujionea maagizo uliotupa na maelekezo yako uliyotuagiza tumeyatekeleza kwa vitendo.
Mimi kwa jina ni Ramadhani Mohamed Irumba. Kwa hapa ambaye tuko kwenye eneo hili, tulipendekeza eneo hili wazazi wetu walilitunza na mpaka wakaenda mbele ya haki, na sisi tukafanya nini ili eneo lile walitunza wazee tuitoe kwenye eneo la msikiti. Ndio tuliamua hivyo na familia yangu na wenzangu. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie hapo viongozi wetu eneo hili liendelee haraka haraka ili tuitumikie sisi na familia yangu, ikiwa mimi kama ni mwenyekiti wa familia hii, tumewapa BAKWATA ya mkoa mpaka makao makuu. Naomba waendelee viongozi hawa tuliowapa barua kutupokea. Tumeshukuru sana, Mwenyezi Mungu awapokea, atujalie ili jengo hili liendelee haraka, na sisi leo tufaidika tuone ni kweli tumetoa. Mwenyezi Mungu atujalie. Amin.